Gavana wetu wa Busia Bwana Paul Nyongesa Otuoma, ambaye kwa hisani yake tuko hapa kama delegates wa Busia County. Mimi ni Linus Ouma, chairman wa ODM Matayos constituency. Na kwa niaba ya watu wa Matayos tunasema hivi ya kwamba tuna endorse zile resolution zote za Central Committee ambazo waliafikiana kule Kilifi. Tunapeana kiongozi wetu wa chama, party leader, aende azungumze na vyama vingine, lakini ombi letu ni kwamba aanze na yule mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa pamoja saa hizi, si ndio? Unajua kukaa katika upinzani ni jambo gumu sana. Tumekuwa katika upinzani na kwa muda mfupi ambao hatujakuwa serikalini, lakini kwa muda mfupi ambao tumekuwa karibu na serikali, sisi kama watu wa Busia kupitia kwa gavana wetu Daktari Paul Nyongesa Otuoma, kuna matunda mengi tumeona. Na baba pia alituambia jambo akisema kwamba 2027 either ODM itaunda serikali ama itakuwa ndani ya serikali. Tusipige hesabu ya kurudi ndani katika upinzani, lazima tuwe ndani ya serikali. Kwa ufupi wenzangu wamesema mambo mengi na ningependa kusema hivi. Busia vile wamesema ni kwamba katika uandikishaji wa membership tuko juu, na kwa hilo tungependa tupewe heshima yetu. Mnapofanya negotiations pia ningefanya bwana party leader kukuomba kwamba tukifanya zoning Busia iwe ni ODM zone. Tafadhali Busia ibaki ni ODM zone. Hatutaki tena kusubject viongozi wetu kwa nomination na nini. Mnaona vile governor amebeba chama, anastahili pia ruzuku, anastahili pia kupewa mkono wa shukurani. Sawa sawa, hilo ni ombi letu kama watu wa Busia, si ndio? Sina mengi, asante sana.
Asante sana mwenyekiti. Thank you very much Bwana Linus Mlefu. Sasa tuende pale Teso South ambayo ni majirani wetu. Tunaye Mheshimiwa Julius Otakwen. Karibu, asante.
Wajumbe wa Busia County, mnafurahi kuona party leader? Mnafurahi? Hebu nione kwa makofia, hebu nione mupeperuse. Party leader pia.